Na Mungu nasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye inakuletea haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 18 za mwezi wa pili 2025. So ndugu zangu karibuni sana. Karibuni sana na shukuru kwa wote ambao mlikuwa mnaniombea. Of course tulikuwa kwenye mazingira mabaya sana Bukavu. Hali ilikuwa mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya sana. Lakini tunashukuru Mungu kuona kwamba B1 TV bado iko inaendelea. So kikubwa ni hivyo, tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane ili kuweza kuendeleza harakati zetu mbele. Sisi tumejitolea kupambana kwa upande wa taifa, kusimamia taifa, licha ya kwamba ya faiblesse yenye iko na gouvernement yetu, lakini habari njema ambayo niko nayo leo, ambayo niko nayo muda huu ni kwamba kwa yote ambayo yameweza kutokea, na niko naambia siku zote, serikali ya DRC ilikuwa iko mguu ndani mguu nje, iko nasikilizia wapi upepo utakwenda. Tunawategemea Union European iweze kutusaidia kwa masanction na vitu vingine. Of course ndani ya Union European tumepata baadhi ya nchi ambazo zimetunga mkono, lakini hile haisifiri. France imeweza kuintervenir, Allemagne, Grande Bretagne imeweza kuintervenir pamoja na nchi zingine, huku zikikondane fermement juu ya kuondoka kwa magaidi ndani ya mji wa Goma. Lakini chose drôle ni kwamba licha ya ile ultimatum ambayo imetolewa, lakini still bado kwamba ba rebel, ba M23, ba terroriste banaendelea kuokipe Goma, Bukavu, huku wakitoka wachache, sio wote, hapana. Mu Bukavu ukiangalia hamna nani ba M23 ba mingi. Habiko ba mingi. Habiko ba mingi wametoka. Sasa kutoka kwao ni kama wanataka kufanya sabotage moja hivi. Wanaambiwa watoke ndio, lakini hawatoki kwamba wanatoka complètement. Kuna wamoja wanaenda njia za Mwenga, Kabare, ya Kabare hivi kwenda Mwenga, sawa, wanataka waje wa contourner kule. Sio kama tuko tunaelewana hapo. Na wengine wanarudia kwenye walikuja Manyabibwe wapi kule, na wengine ndio wanabakia muvile ya Bukavu. Donc hapa kuko forces zenye ziko zinahitajika ambazo zinaweza kufanyika. Unaona? Habari zingine ni za ziko confidential sana ambazo haziwezi kutoka kwa sasa hivi, ni kwa sababu ya kuweza kulinda ulimi. Kuna watu wengi wananiambia ndugu zetu kwamba niwaambie hivi, jamani, Kongole, achaneni kuwa mnatoa matangazo ama siri za vikosi vyetu. Kwa mfano, umeona wazalendo maelfu wako sehemu fulani, wako wanaenda sehemu fulani, kisha wewe unaanza kutoa ile mauju, wazalendo wanakuya, wanakuwa fasi fulani, wako wanaenda. Hapana. Sasa hivi na sisi tunaenda kimya kimya. Tunaenda nao kimya kimya. Kikubwa kama uko na message yoyote ile yenye unaweza kuipata na iko na uhakika, nitumie mimi. Nitumie mimi, kisha mimi nitaishughulikia, nitaifikisha sehemu husika. Tunaelewana pale? Hapana tu unapata hivi, umeona Mnyarwanda anakuya fasi, alert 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 alert, Mnyarwanda biko napita Rwanda. Bwana, huko fasi zenye unaweza peleka ile habari za kimya kimya, tusiwape na muda wao wa kujipanga. Sema tunaelewana pale? Tutumie na nafasi hiyo. Tutumie nafasi hiyo, unapata habari, nitumie mimi. Unaamini kuna naambia, niko open. I don't fear anything. Sawa? I don't fear anything. Unafikiri nitamkimbia nani? Willy Ngoma? Niogope Willy Ngoma? Bertrand Bisimwa? Nani huyu Bya Mungu, Bernard Bya Mungu? Nani mwingine? Corneille Nangaa? RDF? Si wote tuko wanadamu, tuko na mwili, tuko na damu. Nous allons tous mourir. Lakini kwa ajili ya nchi kwanza, ifo tusimame mbele. Ni bora mtu ukufie kwamba fulani alikufa, alikuwa mharakati za nchi. Unaona wakina Dekelta Idengo, wale kwamba unajua fulani alikufia mkoze ya nchi. Ile sawa, me hapana aseme alifia juu ya kitofu cha mwanamke. How is it? Sio kama hai It doesn't make sense. It makes sense. Unaona? Ndio niko na familia, niko na baba, niko na mama, niko na watu wengi ambao wananitazama, wako na shida yangu, wananihitaji of course, lakini nchi ni kila kitu kuliko wote wale. Sawa? Nchi ni kila kitu kuliko wote. Kwa hiyo lazima tupane informations ambazo ziko clear, hapana kuanza kutangaza mahabari, kila mtu anakuwa mwandishi wa habari sasa kwa réseaux sociaux. Na vitu vingine ni maintoxication, na vingine viko vinakuja kupitia wao ndio wako wana create panic, M23 wana create panic, kisha watu mnafuata ile pepo ya panic, kumbe wanapita kushoto. Ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, wewe unaweza ukalike na kusubscribe Baraka1 TV, na pia unaweza kutembelea Baraka1 TV channel 2, iko pia YouTube, andika tu Baraka1 TV channel 2, fika pale pia subscribe na utapata matukio mengi mengi yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na operesheni yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Hii bado iko inaendelea. Jamani, vita hii vita ni ndefu. Hii vita ni ndefu na hatutaiacha. Kila mzalendo kwenye hiko, kila Kongole ni mzalendo. Kila Kongole ni mzalendo, lazima asimame kwa ajili ya kusimamisha bendera ya taifa. Unaona, kila mtu asimame juu ya kutetea bendera ya taifa. Hakuna kubaki nyuma, hakuna kuogopa, hakuna kulashe. Lazima tusimame. Sasa kusimama kwetu sisi ndo kutatufanya tuweze kupata nguvu ya ziada na harakati zetu tuziendeleze vile ambavyo inavyostahili. Kwa hiyo tunachangia wote. Vita iko inaendelea jamani. Vita iko inaendelea. Kwa hiyo tuendeleze harakati za kuchangia B1 TV kwa ajili ya operation Saidia Mzalendo. Ndugu zetu wengi wanakata tamaa. Nyinyi ambao mko Europe, ambao mko USA, ambao mko Canada, South Africa. Naona South wako very active. Yeah, South wako very active. Wanaulizia habari sana. Lakini you have to do something guys. Yeah, you have to do something. Unaona iko very different between mimi na watu wengine. I know what I'm doing. Ushaelewa? Nasemaga hivi mara mingi, sisi ambao tuliona vita ya mnaona sisi. Tuliona souffrance yenye tulipata mnaona sisi. Yenye wazee walipata mnaona sisi. Jinsi utawala ulikuwa wa Wanyarwanda mnaona sisi. Je ne peux jamais kuapplaudir Mnyarwanda anitawala. Jamais. Hata nikiendaga Rwanda kutembea Rwanda. Sawa? Sikalagi 2 minutes niko naongea na Mnyarwanda. Bo sichukii Mnyarwanda mais façon yenye Mnyarwanda anakuaga naongoza mtu mwenye haiko ndugu yake, c'est autre chose. C'est autre chose. Ulisikia gisi yuko nasema ke bampate Masunzu, bamkatekate vipande bamtupe mlaki Tanganyika. Si mnasema Masunzu ni Mnyarwanda? Banamuita msaliti. Sasa hawakwagi na huruma. Tunaelewana pale? Hawakwagi na huruma. Ni kukamata, ni kukata kweli kweli, na watafanya hivyo wakipata ile nafasi. Je, tutasubiria mpaka wafanye hivyo ama tutasimama tupambane? Lazima tusimame wote tupambane. Kila mkongomani kwenye hiko atumie nafasi hii pia kuweza kuonesha uzalendo wake. Kwa hiyo namba zetu hizo hapo za B1 TV. Hizo ni namba za ofisi. Utapiga sema oh Rajabu, namba za ofisi zile. Nitafute kwa hizo namba kama huko M23, shauri yako. Utakutana tu na logo. Nafikiri ni hivyo bwana. Ndugu zangu, Kongo hii inatuhitaji sote na Kongo haitaanguka. Uongo wasiwadanganye. Biko na wadanganya, oh Kongo iko kwea, iko kende, iko kende wapi? Oh basi bateka mboka kala. Qui t'avait dit que bateka kamboka? Mboka bateka kango te. Mais seulement toza na ba mwa difficulté ya ba gestionnaire na biso. Voilà. Wana nde difficulté toza na yango. Toza na bato moko ba incompétent. Donc bango basalaka eloko moko te. Ba raisonner kaka vie na bango na ba famille na bango. E eloko oyo ezopesa nga kanda pasi na motema eza nini? Lelo tomona entourage ya chef de l'État. Presque bato nyonso oyo baotravaille na ye bauti kaka na Europe, Australie, bamosusu Afrique du Sud, bamosusu na États-Unis. Donc Famille na bango nyonso kaka evandaka bakote wana. Moyen bazwa ba décision ferme mpona agression oyo eza mwa moke. Bao comprendre ke soki basali ba erreur, bakokondane bango, bakopoursuivre bango mpona ba crime de guerre. Soki bazwi décision lelo oyo, il faut tobombarde kaka Gisenyi, tobombarde Kigali, tokota na Kigali. Tu vois ça? Donc baobanga. C'est pourquoi moi je dis souvent, si chef de l'État aza na motema ya ye ya malamu, bien sûr c'est un Congolais, aza na posa ya kotia kimia na mboka, toyebi yango, mais il faut kaka azwa ba position oyo eza ferme kaka. Ba position na ba décision na ye, il faut ezala ferme. Donc il faut qu'on décide une fois pour toutes. Soki tokosalie na ba occidentaux, il faut toyeba ke toza na côté nini. Soki tokojouer rôle kaka, il faut tozala epai ya ba Chinois, ba Russe, ba Nord-Coréen, na banani na banani. Il faut kaka toyeba politique na biso eza nini. Mais biloko wana nyonso ezosalema te parce que les conseillers et tout consort, ce sont les étrangers. Ngai nabenga bango ba étrangers. Tout le monde là, ils ont double nationalité. Oui, baza bapaya quand même. Unaona? Hauwezi patia mtu mwenye iko na double nationalité ki akiye jiangaje masuala ya vita. Ataogopa ki batamkamata, batamfunga. Mais disons que un Congolais comme moi, qui a tout perdu à l'époque ya 96, un Congolais comme moi mwenye anaishi maisha ya kuangalia nchi yangu itakomala, unipatie pouvoir, est-ce que je peux faire même 2 heures bila kubombarder Rwanda? C'est impossible, c'est fort impossible. Juu sina compte ya rendre kwa Macron, sijui kwa nani. Et d'ailleurs kwenu Bulaya sitakuyaka. Sawa? Oh, sanction, sanction, sanction nini? Nazalaka meme na invité ya kokende na Europe. Nenda fanya nini Europe? Kongo ya tu. Au Congo ya tu naweza kufanya Congo ikue plus que Europe. Moi, j'ai toujours dit que na comparaka Congo parmi ma grande puissance. Je mets Congo ici, les États-Unis, la Chine, la Russie, nini ingine, Iran, tu vois, Corée du Nord. Donc ile mapays ziko na influence na ziko na nguvu. Hapo ma petit pays vile ma France, ma Belgique, ma Uingereza. Non, non, huu ni ma petit monsieur. No, Kongo tunaitia mwili ma nchi ziko na nguvu za ndo Kongo inatakiwa isimame pale. États-Unis inasema, Kongo inasema. China inasema, Kongo naye ana support. Urusi inasema, Kongo inasema. Voilà. Lakini tulipata faiblesse moya ya nguvu, kuwa nabadilisha benye biko faible, benye biko wanafikiria tu yabo franga, banakula franga, banapeleka ma États-Unis, bananunua ma villa kule mawapi ile. Ndio maana hawezi kuangaje vita yenye iko direct. Diplomatie aussi ça peut marcher, ça peut aller, mais haitaenda mu sens yenye sie tunapenda. Unaona? Wewe unafikiri sasa hivi hapa, disons-nous, eh? Sasa hivi sasa ici Kongo iseme ke ewana, mie nataka kumaliza hii vita ya moya kwa moya. Sawa? Ilombe tu, iombe, iombe, iombe tupate tu 10,000 rise. Barusi 10,000 tu, barusi 10,000. Barusi 10,000 tu. Ba Wagner hata 5,000, ba Wagner 5,000. Baingie hapa sasa hivi. Unafikiri vita haitaisha? Mkongomani gani mwenye anapenda tufanye petition, tuombe Wagner waingie Mkongo, sawa? Wagner waingie Mkongo na tuambie serikali iwapatie kama ni 10 ans ba exploiter ma uranium gisi wanataka, sawa? Voilà, 10 ans, 5 ans, ça va, on s'en fout. Mais tupate Wagner waingie Mkongo Urusi ingie Mkongo ama Corée du Nord ama Iran ama Chine, batumalizie hii vita na bafanye kazi yao pendant 10 ans. Nani mwanapinga? Kama unapinga ile, niandikie, nitumie ujumbe, tusikize kwenye maoni yako ya saa 12. Kama unakubali pia nitumie ujumbe na niambie njia gani tufanye. Hapo tutaenda sawa, ili tujue kwamba qui est congolais et qui ne l'est pas. Hatuwezi shindwa kumaliza hii vita dans peu de jours. Inaweza kushinda kama tu serikali yetu itajiweka fasi moja. Unaona bwana? Kwa hiyo mambo yote iko inaeleweka hivyo. Sasa Union Européenne imesema kwamba ita intervenir, itasaidia DRC. Tumesikia sikia ma décisions yenye balichukua, wanaambia M23 batoke Bukavu, batoke barudie, baache vile wazi, basiendelee kufanya biko nafanya mauaji, mamassacres, mapillage, tout ça. Unaona? Na wanasema ke batatengeneza force yenye itakuwa juu ya maintien ya amani mu RDC, kucomposer na Balema, ba Français, ba Belge, unaona? Na wote watakuja kuweka amani, usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya force za Europe, OTAN ikuye, tandis que ule ba sanctionner directement Rwanda na tuone ma sanctions ziko palpable, ziko zinaonekana, mais ils sont en train toujours wanacheza les mêmes jeux na tunajua nini ambacho kio kinafanyika. Et alors serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, usiweze kufanya mambo ambayo hatukukwambia ufanye. Tumekutuma, tumekuweka pale ili uweze kusimama kwa ajili ya kutetea taifa, na taifa letu ndilo hili. Tunaona jinsi liko linaelekea. Ni lazima mzee uweze kusimama kuchukua madécisions. Programu ambayo niko nakwambia sasa hivi, ambayo niko nakwambia ni ndugu zangu, hawa jamaa wana mpango wa kwenda mpaka Kindu, wafike Kalemie. Sawa? Ehe, wanakuja mpaka, wanaenda mpaka Kalemie, ndio mipango ambayo wako nayo. Wakifika Kalemie pale kwanza watasimama, wafikiri gisi ya kwenda Mpweto, kuingia Lubumbashi. Tayari Lubumbashi kushakuwa ba traîtres bamoya bashaanza kupokea M23, na mtakumbuka kwamba Lubumbashi kuko base kubwa ya M23. Hii niko nakwambia mjue. Kule kuna base ya M23 déjà yuko pale, na ndio maana ile force ya South Africa iko Lubumbashi. Iko Lubumbashi pale juu ya kusubiria wale wenye batajaribu kutoa bichwa yao mule juu ya kuanza kuita M23. Kwa watu déjà bashaanza itana na M23 mu Lubumbashi. Donc mambo iko naenda inajionesha nani mzuri, nani mbaya. Kwa hiyo inahitajika serikali iweze kufanya hivyo. Na haya yote tunayazungumza na tumekwisha kuyaambia. Kikubwa kwa wananchi ambao wako wanasikia sasa hivi Baraka1 TV ni kuweza kutulia. Kongo haita nafasi nchi ya wauzishaji. Lakini kwa possibility ya nchi kugabuliwa, sawa, inakuaga na sio kwa volonté yetu, juu hawatakuja tuimpose kwamba tugawe nchi. Inagawika kwa referendum. Kongole gani wa Est mwe anapenda Kongo igabulike? Kuanzia Goma, Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Ituri, Tanganyika, nani anapenda tujigawe kwamba Kongo igabulike iende lwake? Okay, tupo sawa, tupo. Nani mwenye atatutawala? Ushaelewa? Kujigabula sio shida. Mimi mtajigawa, nani mtawala? Unaona? Nchi igabulike, okay, ça va. Mais qui va diriger? Qui va diriger qui? Unaona? Nchi igabulike, okay, ça va. Mais qui va diriger qui? Mpaka leo Sudan iligabulika, hakuya kwaga amani. Hakuja kwaga amani na haitakuwaga. Wakati nchi inagawalika, Mubembe na Mushi habataelewana. Mushi atapenda yeye aongoze, Mubembe anapenda aongoze. Mwenye alikuwa na vyake, Corneille Nangaa atapenda yeye ndo aongoze. Mwenye alimleta naye Corneille Nangaa, Mwenye Rwanda, atapenda yeye ndo mwenye aongoze. Na mwenye alisoutenir Mwenye Rwanda naye, Union Européenne, naye atapenda itie pale mtu wao. Amerika naye itapenda nayo pia iimpose Union Européenne, naye itie pale mtu wao. Peuple naye huku itasema na sie hatuwataki hao wote, sisi tunataka mtu wetu. Aya, niambie hiyo nchi itakuwa nchi gani? Nchi ya massacre. Les gens vont beaucoup perdre leur vie. Unaona? Tu vois ça? I think you are getting me.
I think you are getting me. Namaanisha you are getting me. Ni Kiingereza hichi. Unaona? So vitu kama hivi vitatukosti, vitatugharimu sana na vitatuisha sana. Tutapoteza watu wengi sana kama tutakaa katika hizi mambo za hivi. Ndio maana hatuhitajiki kusupport nchi hii kugawanyika. Hatuwezi support. Ni lazima adui tumuondoshe kwa nguvu zote, kwa uwezo wote ambao tuko nao. Unaona ndugu zangu, eh? So nafikiri hayo ndio ambayo nilikuwa niko nataka niweze kuyaleta kwa sasa hivi. Mengine yote pia tembelea Baraka1 TV Channel 2. Na kule utakutana na mambo mengi sana ambayo utaweza kuyasikia. Lakini ni ujumbe hapa ambao pia nitaka pia uweze kusikiliza. Ukisikiliza hii kisha mengine pia tutakuja kuambiana huko baadaye. Kitendo cha nchi kutokugawanyika, hata ukina William Yakutumba wanayasema mara kwa mara, nchi haistahili kugawanyika. Ile makoro yabo ya M23 sijui na banini vile vyabo, unaona, vile vyabo, lakini si kwanza tuko na misimamo yetu yenye inabidi tuweze kupambana nayo. So asante sana kwa wote, asante sana kwa wote ambao mko na watch Baraka1 TV kokote duniani. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jaba Afrika Kusini, Kiza Salum pia namuona Jacques Bahati, Dieudonné Butoto, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, Mwana Mang'ombe, Meshak, wote hawa wote wako naendelea kuiangalia Baraka1 TV. Share, subscribe Baraka1 TV kwa mengi zaidi. Tukutane majira ya saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya ndugu jamaa pamoja na marafiki.